Haya vipenzi vyangu, mje time ya umbea, muda ndo huu, muda umetaradadi, umbea ni afya. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote, basi wewe iwe wa kwanza kukufikia mpenzi wangu. Haya, huyu mwenye kilemba kaa anapungua majini katokea wapi? Mwenye sura huyu mbaya chafu, mwenye mdomo mchafu, mtoto wa kike, kama hujazaliwa kwenye mifupa ya mwanaume ya mwanamke, katokea wapi huyu? Kakurupuka kama chafu ya korona, anakuja anaanza kumsema Wema. Eti Wema umeiba mtoto, rudisha mtoto, mtoto umemuiba Mwananyamala hospitali, kuna mama analia, anaamka yule mama analia, sijui mtoto wake analia, anazimia, anaamka na hivi. Una akili timamu wewe? Unaelewa maana ya kuiba mtoto wewe? Yaani kwanza nikuulize swali, mwangalie na mlemba wake kaka toka jando leo. Nikuulize swali. Unajua maana ya kuiba mtoto au unalopoka au mnaitumia vibaya mitandao ya kijamii? Macho ka vidonda vya ulisi, una haya wewe mwanamke mzima, una stara, una kaba katika mdomo wako, unaongea, unalopoka. Haya, alokushawishi ni nani? Sasa ndugu yangu umeuponza. Usichokijua umeuponza na utashtakiwa. Kwa sababu maneno uliyoongea mazito. Sasa ndo utajua hujui. Habari ya kufata miemko, habari ya kufata mkumbo, habari ya kujifanya mnataka mtrendi, muende na upepo, ndugu yangu ndo kimekulamba this time. Tena hapo pembeni unaongea na wasikia kuna wanaume wanaongea kabisa, wanakuambia hey, wanakusupport. Hey, ndio kalala na Diamond. Eti wewe umetembea na nani? Umetembea na Diamond, umetembea sijui na msanii gani, umetembea na Kanumba, sijui na nani. Iko mbona ukuzaa uje uzae sasa hivi? Sasa wewe nikuulize swali kichogo, mwenye mkomwe kama mshipa wa bomi, nikuulize swali kwamba unamuonea wivu Wema kisa amezaa na Whozu, kwa sababu umewataja watu wote waliotembea nao na ukasema kwamba umetembea na fulani, umetembea na fulani, mbona hujapata mimba? Kwa hiyo unamuonea wivu alivyo. Kwa hiyo unamuonea wivu alivyozaa na Whozu, au tuseme ndo nini? Tena unatia kumwambia iko kizazi umekitoa wapi? Wewe una uzazi, unadanganya, huyo mtoto sio wako. We fala, shetani mkubwa, mchawi, wizard we mwanamke wewe. Wewe ukamwambia mwenzio hivyo hana kizazi, wewe Mungu ulipita kwenye mfuko wake uzazi, kwenye tumbo lake ukamchungulia ukamuona hana mfuko wa uzazi. We dada una haya wala hujui vibaya eh? Ha! Yaani haki ya Mungu, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Wachawi sasa hivi wanawake ni wengi. Tena umekakamaa dada, mishipa ya shingo imekutoka. Unaonekana hapo we mwenyewe pauka pakawa pangu pakavutia mchuzi, una lolote wande wate. Pengine huko huko una kazi ya kuhangaika, unauza miogo, unauza vitumbua asubuhi, au unazula barabarani tu, unahangaika na vibiashara vyako vidogo vidogo. Umeona tena jambo limetokea, unataka uende na upepo, kwenda na upepo unaacha kuongea maneno ya maana, unaenda kumponda, unaenda kumwambia wewe maana kizazi, unamwambia kaiba mtoto, we taila eh. Sasa huo utaila huo, wacha ushtakiwe, wacha ukamatwe huko utakapoenda, serikali ikakuweke vizuri kidogo, akili zako ndo kidogo naona zitakuwa zimekaa sawa. Si unajifanya una wagewage umepanda we, si unajifanya wewe hujielewi, si unajifanya azonto, si unajifanya wewe sijui kitu gani gani, mindset yako ya ubongo imekata imefanya nini? Sasa wacha kikakulambe, shetani mkubwa asidi wewe. Ha! Tena una haya, unamwambia mwanamke mwenzako hana kizazi, wewe huoni aibu wewe eh? Umekaa nakwambia, mishipa ya shingo imekusimama, umeiba mtoto Mwananyamala, kuna mama analia anataka mtoto wake. Haya, huyo mama anaulia anataka mtoto wake, wewe umemuonea wapi? Umemuona wapi huyo mama anaulia anataka mtoto wake kama sio shetani na uchawi? Hivi jamani, ndugu zangu niwaambie, wachawi sio mpaka mtu anairuka na ungo. Wachawi mpo humo humo, mnaishi nao kwenye majumba yenu na hamjui. Mchukue tahadhari na muwe makini. Siku hizi watu wamekuwa wanga kweli kweli, mtu tu anakuhusudu na mdomo na maneno. Yaani mchawi sio mpaka aruke na ungo, ndugu zangu. Sasa kama huyu kaja kuonyesha uchawi wake live hadharani. Hadharani. Alafu yeye mwenyewe pauka pakawa, mwangalia alivyofunga mlemba. Na mlemba wake kaufunga kabiti shomvi kaa beki tatu. Kakazana kabisa, unakaa unamsema mwanamke mwenzako vibaya. Unamsema mwanamke mwenzako vibaya tena yani haya ukiulizwa sasa ndo let's say unaulizwa una ushahidi, una evidence za huyo Wema kuiba huyo mtoto, utajibu nini wewe? Wewe utajibu nini na mashavu yako yalojayo kama unapuliza moto, utajibu nini? Una ushahidi gani? Umemuona Wema kaiba mtoto huko Mwananyamala hospitali unaposema? Una ushahidi gani? Una evidence gani? Au mnalopokaga tu? Mnalopokaga, mnafuata mkumbo, mitandao ya kijamii mnaitumia vibaya ndugu zangu. Hata kama umeambiwa na mtu ongea kitu fulani, sema kitu fulani, basi kwanza na wewe kichukue, kama una akili timamu, una akili sawa sawa, kichukue, kichanganye kwenye ubongo wako, hakikisha kabisa hiki kitu huyu mtu kweli kaniambia nikiseme, ninachokwenda kukisema kitakuwa ni sawa mbele ya jamii au sio sawa. Sio mnakurupuka tu.
Yaani mnakurupuka tu papo mnaanza mnaongea. Angalia kwanza kitu gani naenda kuongea, maneno gani naenda kuongea, ni sawa, sio sawa. Yaani wewe unakurupuka tu from nowhere, unakuja, unaenda unaongea, ape pepe pepe, ape pepe pepe, ape pepe pepe. Wewe una kichaa eh? Wewe una kichaa eh? Sasa kichaa chako iko ndugu yangu kinakwenda kuwekwa sawa. Utakaa sawa tu, utakaa sawa. He? Yaani kwanza mimi nimeshangaa makubwa. Nimeona haya ni mazito. Mtoto wa kike umekazana, nakwambia wewe kaiba mtoto, wewe kaiba mtoto. Umemuona ndugu yangu wewe? Una ushahidi, una evidence, unakurupuka tu na kazi kumsema mtu kaiba mtoto. We dada wewe, kitakulamba we dada wewe. Yaani vitu vingine kabla hamjaongea mwe mnaviangalia, kabla hamjaongea mwe mnaangalia. So utabakia tena ushahidi una, evidence una, umeulizwa maneno umeyatoa wapi? Oh, sina pa kuyatoa. Ndo nyinyi mnakaaga mnalopoka ovyo mitandaoni, baadaye mkija kukamatwa mnaanza kusumbua wanasheria wa serikali. Mwanze kusaidiwa tena na vikesi vyenu vya ajabu ajabu. Taifa lina mambo mengi ya kufanya, taifa lina vitu vingi vya kufanya, sio muda wote litakaa lidili na watu kama nyinyi mataila ambao ubongo wenu mnajifanya ubongo umeconfuse, kumbe mna akili timamu sawa sawa tu. Utoke huko ukurupuke tu ovyo ovyo uje useme vitu vya ajabu. Ukikamatwa unaanza kutia huruma. Mijitu kama hii hata ikikamatwa hamna, hata ikitia huruma hamna kusamehewa, kwa sababu ni watu ambao watovu wa nidhamu na hawana adabu. Wewe huwezi kwenda kukurupuka. Unajua kesi ya mtandao jinsi ilivyokuwa kubwa. Unaenda unakurupuka, unaenda unamsema mtu vibaya. Tena unasema kabisa ameiba mtoto wa watu. Unajua maana ya kuiba mtoto wewe? Acheni jamani, kuna wizi huu wa kawaida mnaozungumzia, lakini sio wizi wa kumwambia mtu kaiba mtoto. Jamani jamani, shauri yenu. Haya dada, subiri kikulambe. He, yani kwanza mimi nimeshangaa. Yani nilikuwa nafanya mambo yangu, niko busy. Nilikuwa nimeposti tu Instagram nikatoka, nikaposti TikTok nikatoka. Sijaangalia, sijafuatilia, niko na mishemishe zangu. Sasa baadaye ndo nakuja naingia namkuta huyu Bi Kilemba kabiti Msumi. Anaanza nakwambia analopokwa, analosokwa nakwambia kaka lishwa usembe, kaa mchawi kakwala. Analosoka maneno yanamtoka mtoto wa kike anadadalika tatali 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 tatali. Jamani, sasa mtu kama huyu anaonekana hata ndani kwake mtihani. Mtu kama huyu anaonekana hata mume wake ana kazi. Kwanza sijui kama ana mume. Maana mwanaume sasa alokamilika hawezi kukaa na mwanamke kama huyu mwenye macho kama vidonda vya ulisi. Anaongea ovyo, hajielewi, hajui kitu gani anaongea. Yeye linalopoka tu ovyo kali limelishwa maji ya chooni. Eti rudisha mtoto wa watu, na mlemba wake kaufunga. Mwenyewe anarekodiwa, anaona sawa, sijui simu za mkopo, sijui simu ya jirani yake karekodiwa, maskini kapostiwa. Ni rekodi mimi, ni rekodi mimi. Yaani watu kama ndio wanakuwa wale wanawake ambao hawajielewi, hawajitambui, wapo tu wanashinda shinda ovyo. Ni rekodi, ni rekodi, ni posti, ni muongelee Wema. Wema hana kizazi wewe. Wewe natamani nikutukane. Hana kizazi. Kuna watu walizaa miaka 60 huko. Miaka enzi za mitume watu wamezaa miaka 70. Wewe unakuja kumwambia Wema miaka mingapi, sijui 40, sijui kitu gani, hana kizazi. Wewe una akili sawa sawa kweli wewe? Haya, kizazi unacho wewe. Ulozaa watoto 7, kila mtoto na baba yake, huna pengine hapo uhudumiwi, huna lolote, watoto unahangaika nao wewe. Ndio nyinyi mnakuwaga hivyo, husda na hasada zimewajaa. Sawa, mwenye kizazi uliobarikiwa, mwenye mlemba huo. Ka? Ah, dada wewe una haya aisee. Tena uogopi. Muwe mnaogopa. Yani muwe mnaogopa. Muwe mnaogopa na muwe mnajishtukia na mnafikiria vitu vya kuongea. So tu mradi tu mnamiliki simu, mnamiliki smartphone, basi tena mnajiamulia mambo. Kwa nini mtu mnajiamulia mambo hivyo? Yaani unakaa unaanza unajiamulia mambo ovyo ovyo. Haya sasa, watu ndio washamtagi Gwajima kwa sana tu ndugu yangu. Upo kwa kaa.